Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, upi mkakati sasa wa kudumu wa kuweka vitu kama censorship ili kuzuia taarifa na maudhui yasiyo na maadili kusambaa katika jamii ya Watanzania? Lakini namba mbili ni serikali imejipanga vipi pia kuzuia tamaduni na zile ngoma ambazo zinachezwa bila nidhamu, ikiwepo kuchezwa uchi kwa kiwa wakina mama wanacheza au wanaume wanacheza wakiwa kwenye sherehe ambazo zinaadhimishwa katika taifa letu. Upi mkakati wa serikali kuzuia?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Maswali mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Msambatavangu kwa niaba ya Mheshimiwa Ng'wasi Kamani. Kwanza, serikali imewekeza katika teknolojia kupitia TCRA. Serikali imewekeza sana kwenye teknolojia ikiwemo matumizi ya akili za bandia ili kuhakikisha kwamba inabaini na kuzuia ama kuondosha kabla haijafikia walaji wengi zaidi habari ambazo zimechapishwa na ziko kinyume na maadili ya Mtanzania. Lakini la pili, serikali kwa sasa ina mashirikiano makubwa na makampuni makubwa yanayoendesha shughuli hizi duniani, kwa mfano Google ama Meta ambao wanaendesha Facebook na Twitter, ili kuhakikisha habari ambazo hazina maadili ambazo zimechapishwa aidha zinazuiwa kuchapishwa ama zinaondolewa haraka. Lakini hali kadhalika serikali inaendelea kuboresha sera na sheria zinazotumika kuendesha masuala ya uchapishaji habari mtandaoni na inaendelea kuelimisha wananchi ili waendelee na wao kujilinda na masuala haya na kuhakikisha maadili hayakiukwi kwa kutumia machapisho haya yaliyoko mtandaoni. Kwa hivyo kimsingi serikali inafanya kila linaloweza ili kuhakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kupata habari hautupeleki kwenye ukiukwaji mkubwa wa maadili na hivyo kuweza kulinda vizazi vyetu. Lakini la pili, swali la pili lilikuwa kuhusiana na ngoma na ngoma zisizofaa. Haya mengine Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mavazi yanayovaliwa kwenye ngoma zisizofaa. Mavazi yanayovaliwa ambayo si rasmi ya mazuri.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili moja kwa moja linakwenda kwenye uvunjifu wa sheria za nchi na linatakiwa kuhudumiwa kwa namna hiyo. Kwa hivyo kama kutakuwa na habari, kutakuwa na muonekano ambao haufai, masuala haya yanatakiwa kuripotiwa kwa mamlaka zinazohusika na achukuliwe sheria na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mheshimiwa Zacharia Issaay, nimekuona.
Asante mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, je, serikali ina mkakati gani kwa kuwa kundi hili la watoto ndio litakaloathirika baadaye kutokana na maonyesho hayo ambayo tunashindwa kuyazuia kwenye mitandao ya kijamii?
Majibu hajakuelewa vizuri. Naomba uliweke kwa ufasaha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri na mikakati mizuri ya serikali, bado kuna tatizo kwa watoto wadogo kwa ajili ya kufuatilia matangazo hayo kwenye vyombo vya television, hasa wanapokuwa wenyewe manyumbani na pindi wanapokuwa kwenye magrupu. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu kwa wazazi ili kudhibiti hali hii, kwa sababu kundi hili ndio litakaloathirika baadaye?
Umeelewa Mheshimiwa Waziri? Majibu.
Kama ambavyo nilijibu wakati najibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msambatavangu, moja ya mambo ambayo serikali inayofanya pamoja na kuboresha sera na sheria zinazoendesha masuala haya, lakini ni kutoa elimu kwa jamii nzima ili na yenyewe iweze kujilinda na kujikinga na kuhakikisha vizazi vyetu havifikiwi na habari ambazo zina uvunjifu mkubwa wa kimaadili. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanawakinga wanaowalea ama watoto wao, kuhakikisha kwamba hawafikiwi na habari hizi na kupelekea mmomonyoko wa maadili.
Mheshimiwa Felista Njalu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa swali dogo la nyongeza. Mtandao wa TikTok ndio mtandao pendwa wa watoto wetu wanafunzi, lakini ndio mtandao unaoongoza kwa maudhui mabaya. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha wanadhibiti mtandao huu ili kunusuru watoto wetu waweze kukua kwa maadili ya Kitanzania? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, upo ukinzano wa moja kwa moja kati ya ukuaji mkubwa wa teknolojia na uvunjifu wa maadili nchini. Lakini serikali inachofanya ni kuhakikisha wachapishaji wa habari na mitandao hii wanafuata sheria za nchi, ikiwemo ukaguzi wa mara kwa mara ambao unafanywa na TCRA, kwa sababu wote wanatakiwa kuwa wamesajiliwa na TCRA. Kwa hivyo udhibiti unaendelea kufanyika, na pale ambapo tunaona kuna haja kabisa ya kuingia na kufuata mamlaka nyingine za kisheria ili kuhakikisha ya kwamba maadili hayaendelei kuvunjwa, huwa tunafanya hivyo. Kuna ugumu wa kufanya hivi kwa sababu ya ukuaji mkubwa wa teknolojia duniani, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tunaendelea kurekebisha sera na sheria ambazo zinahudumia masuala haya.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, mbunge wa viti maalum.
Je, serikali inafanya maandalizi gani kuhakikisha nchi yetu inafanya vizuri katika mashindano ya AFCON 2027?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba.
Wa miundombinu ya michezo katika majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na visiwani Zanzibar kwa ajili ya kufanikisha mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 yanayotarajiwa kufanyika nchini kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda. Aidha, kupitia Baraza la Michezo la Taifa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, tunasimamia malezi ya timu ya vijana kimkakati ili kuhakikisha tunakuwa na timu bora yenye viwango vya ushindani wa kimataifa. Baadhi ya masuala yaliyofanyika ni pamoja na kuanzisha programu za kuendeleza vipaji kwa kushirikisha timu za vijana walio chini ya miaka 17, walio chini ya miaka 23 na kutumia wachezaji wa diaspora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango mingine ni kuboresha mikakati ya upatikanaji wa vifaa mbalimbali vya michezo, kuandaa benchi la ufundi lililo bora, kuandaa programu za lishe, kuandaa kambi za mazoezi ya muda mrefu, kuandaa michezo ya kirafiki ya kimataifa na kuboresha na kusimamia maslahi ya wachezaji.